Nao wakulima wanaoishi karibu na mbuga ya wanyama ya Tsavo, kaunti ya Taita Taveta, wamegeukia ufugaji wa kuku kama njia ya kusuluhisha mizozo baina yao na wanyamapori wanaovamia mashamba yao mara kwa mara. Wakulima hao wanasema licha ya kujihusisha na upanzi wa vyakula vinavyostahimili ukame kama vile mihogo, wanyamapori haswa ndovu wameendelea kuharibu vyakula shambani na hivyo kuwasababishia hasara kubwa na njaa. Wakazi hao wanalalamika kuwa juhudi za kutafuta fidia kutoka kwa shirika la huduma za wanyamapori KWS huambulia patupu mara nyingi. Mradi huo wa kuku unanuiwa kuwanufaisha wakulima pakubwa kwani wataweza kujiendeleza kiuchumi.
Mwaka tunapata hasara. Haya, tukiangalia katika tumepanda mahindi, tumepanda savi, tumepanda soko, lakini tukiangalia kwamba vile anga imekuwa kwa hatuoni kama tutafaulu, tunaona kama mvua imekatika. Lakini huu mradi ambao huu wetu wa kuku ambao tumetusaidia, tunajua kwamba huu mradi tuna uhakika kabisa lazima huu mradi utasaidia na tutasonga nayo mbele. Na huu mradi anajua kwamba lazima kila mmoja atainuka, na kama tuko na vile tuko na watoto wa shule, najua kwamba huu mradi utasaidia hata kupeleka watoto shule, kupeleka watoto makoleji.
Na matumaini yetu ni kwamba tutaweza kuimarisha kilimo chetu cha kuku. Siku hizi hatuongei maneno ya food security. We are talking about food and nutrition security. Ule chakula na pia ile chakula kikupatie lishe bora. Sawa sawa. Kwa hivyo ndio sababu kama county government na tukishirikiana na mradi wa Climate Smart tumeweza kusupport vikundi za wakulima ndio waweze kuimarisha kilimo na kuweza kuimarisha hali yao ya nutrition.